But for now, let's head to Kisumu County and see what's happening when it comes to the crackdown.
Mimi majina naitwa Morris Babu, natoka eneo bunge la Luanda, Vihiga County. Nafanya biashara kuuza malimali. Nimekuwa huko asubuhi Luanda, kupanda gari wanasema shilingi 300, 200 kufika Kisiani. Nimepanda pikipiki 250. Nilikuwa nimeshuka hapo nataka kwenda Haramu. Haramu naambiwa nipande tena 400 ndio nifike huko. Mali tunaendeanga shilingi 150. Sasa hivi wameweka 400 ndio upande tena, huwezi panda na mzigo, naambiwa mzigo uache upande na 400. Sasa nauliza nitauza nini na mzigo ndo nauzanga hiyo malimali?
Nami kwa majina naitwa Judith Akinyi. Kwangu shida yenye niko nayo, vile nilipanda gari nikashuka saa 10 kupata gari yenye inanipitisha huko hospitali, na niko na sukari imepanda, nimeshindwa. Nikiuliza penye napandia na 50, nayo imekuwa leo 150. Hata nashangaa na watu, hata watu wa boda pia wanachoka, wanasema ni 100 tena 50. Matiang'i aende.
Mi naitwa Dickson Omolo from Kisian. Hii tunaona ni kutesa watu wenye walipiga kura. Matiang'i aende. Tafadhali tunaomba handshake ya Raila na Uhuru Kenyatta watoe Matiang'i wafanye kazi. Kama serikali ilipokopesa mali pesa kwa nchi fulani, waone juu ya wafanye juu chini warudishe hiyo pesa. Sawa sawa.
I'm called Harrison Onyango. Mimi ni mkazi wa Kisian. What I've seen today, I'm very shocked, shaken to my foundation. Where I used to pay 50 shillings to travel, now I'm being forced to pay 200 shillings. And I'm still heading to Bondo. From here to Bondo, I'm at Kisian Junction. They are demanding 300 more. So, what I'm requesting the government to do is this one thing. We elected leaders with votes. Tulichagua President Uhuru Kenyatta na tuko na opposition leader Raila Odinga Amolo. Walishikana mkono na wakasema wata build the bridges. Sasa building the bridges is causing the tragedy to commuters, common wananchi. So what is this, jameni?
Mimi kwa majina naitwa Monica. Sisi ni wakaaji wa Kisian. Tuko na shida kama wafanyakazi wa hapa Kisian. Hatuwezi fanya kazi from Kisumu to Kisian. Saa hii fare ilikuwa 50 shillings, saa hii ni 200. Hatuwezi beba mzigo, hatuwezi tembea miguu. Tunaomba wafanyakazi wetu wa serikali wakubwa watuone, watushughulikie, tufanye biashara, tukule jasho yetu kama wafanyikazi wa hapa Kisian. Tusihangaike sana kama venye tunaona saa hii.
Eh, ni mimi.
Right, those are the sentiments of some of the residents of Kisumu County. And so right now, I'd like us to talk to Wambugu Kanoru, who is the secretary of the Federation of Public Transport Operators. And Mr. Kanoru is joining us from City Center Studios just to try